Baada ya saa kadhaa, hatimaye mashabiki wanapata kile walichokuwa wakisubiri. Msanii mashuhuri wa miondoko ya kufoka nchini Msumbiji, Edson da Luz, maarufu kama Azagaia. Nyimbo za msanii huyu mwenye umri wa miaka 35 hukemea ufisadi na ubinafsi wa viongozi na kuwapa sauti vijana wa Msumbiji wanaopoteza matumaini.
É o que eu gosto nele, ele traz
Ninaupenda mziki wake kwani unaakisi uhalisia wa yale yanayotendeka Msumbiji.
de Moçambique.
Me inspiram, tem uma mensagem super forte.
Kwa kawaida Azagaia huwa hakubali kuhojiwa, lakini leo ameturuhusu. Albamu yake ya mwisho inaitwa Sodeva, kumaanisha deni tupu, lakini si deni la kifedha pekee.
É uma vida só de pagar dívidas. Desde a dívida que o governo fez até a dívida que nós fazemos todos os dias.
Ni maisha ya kulipa madeni, madeni ya serikali pamoja na madeni yetu ya kila siku. Ni mfumo, ni utamaduni, ni mtindo wa maisha.
É um sistema, é uma cultura, é uma forma de vida.
Kwa hivyo tuna aina mbili ya madeni.
Então nós temos dois deveres.
Ya kwanza ni mihangaiko yetu sote kila siku, na nyingine ni deni la kibinafsi kuboresha mambo.
Este do dia a dia, da luta, e o outro que é a dívida conosco mesmos, para podermos lutar, para melhorarmos as coisas.
Licha ya umaarufu wake, Azagaia hana haja ya magari au mavazi ya thamani kubwa. Kwenye video za muziki anajiwasilisha kama fundi wa magari au mlevi. Yeye huangazia maisha ya kila siku ya watu wanaopingana na wenye nguvu. Kwenye wimbo wake Sodeva, anatoa wito wa kuwepo amani mitaani, lakini vita katika makasri.
Não contrair dívidas e mesmo assim dever.
Jina Azagaia humaanisha mkuki. Anafahamika kwa mashairi yake makali na haogopi kuwakosoa walioko mamlakani bila kujali juhudi zao kadhaa wakijaribu kumnyamazisha.
Fazer música em Moçambique é muito complicado.
Kuwa mwanamuziki Msumbiji ni ngumu.
E principalmente fazer música de intervenção social é ainda mais complicado.
Ni ngumu hata zaidi kuimba au kuchangia shughuli za kijamii. Iwe muziki wako unachezwa redioni au kwenye runinga, sio hoja.
A música ser aceita na televisão, na rádio, isso pode acontecer, pode não acontecer, depende.
La muhimu kwangu ni kuwafikia watu na kuwaimbia ili wahisi hiyo nguvu ya muziki.
Mas o bom é chegar para o público e sentir que o público sente a força da minha música.
Hiyo ni muhimu kwangu kama mwanamuziki.
Isto para mim como músico é importante.
Vituo vya runinga na redio vya Msumbiji havichezi muziki wa Azagaia zaidi kwa kuhofia vinaweza kuandamwa. Lakini hilo pia halimzuii Azagaia kuchapisha au kuziweka mitandaoni, hasa ikizingatiwa ana ujumbe muhimu.
Este continente é nosso e só vai haver felicidade e bem-estar quando nós pudermos encontrar cientificamente a nossa maneira de viver.
Hili ni bara letu na kutakuwa na furaha pamoja na upendo endapo tu tutapata njia zetu za kuishi kisayansi. Kwa hivyo huu ndio ujumbe wangu kwa ndugu zangu Afrika: upendo zaidi na nguvu kwa watu.
Então, esta é a mensagem que eu tenho para todos os meus irmãos africanos. Muito amor, povo no poder.
Mnamo mwaka 2008 alitoa kibao kwa jina Raia Mamlakani, kibao kilichompa umaarufu kupitia redio, lakini polisi na serikali pia walimhangaisha. Wito wa Azagaia ni upi? Ukweli waweza kuuma, lakini bila ukweli hakuna kitakachobadilika.